Ali Kamwe. Babu Ali, tusamehe kama tuliwahi kukwambia mnaendana, tuliteleza Ali. Pole. Tumehisi maumivu yako kama mwanaume mwenzetu. Haipo kauli ya tulikwambia wala maneno ya dhihaka kuwa si kila mfupa unatosha kwenye jino la mbwa mwenye njaa. Imebaki kwa stori nyepesi tu kuwa ile gari lako la ndoto amehongwa mwanamke wako baada ya kuamka. Kumbe tafsiri nyingine ya mahusiano yanayofichwa ni kutoharibu yale yasiyopenda yenyewe kuwa hadharani. Na hapa ndipo nilipojifunza kuhusu levels. Kamwe tubaki na kina Sikito pamoja na cha usiku wetu tuliowazoea. Hawa kina Mobeto wana watu wao tayari. Afisa habari, mapenzi yasisimame kwenye barabara ya matarajio yako. Hakuna mahusiano yanayoweza kudumu kwa mwanaume kutegemea huruma ya mwanamke wake pekee. Najua huna cha kuwaambia wakina Priva na Aliwatan kuhusu zile posti za Instagram zilizobeba caption za milele na daima. Babu Ali, tuambie kuwa ile video haijakupa uchungu wa kuanza upya mchakato wa kukaza kwenye kipaji chako na biashara. Tunaogopa sasa hata kukutania ili tusiendelee kuisambaza dhambi ya maumivu inayokutafuna. Najua ile gari hujanunua wewe, japo story na interview zinakutajaga kama mmiliki wa ile sura na shepu. Sasa ndio naelewa kwa nini hadi leo hukujibu moja kwa moja swali la kama una date na Mobeto. Kile kigugumizi chako kilisimama kama kete ya kesho uliyojua wewe na moyo wako. Tulikuelewa Ali. Namba yangu nayo, baadaye nipigie nikwambie ile Range Velar haiendeshwi na kila mwanamke hapa da. Jifunze ndugu yangu, kama si pesa, mwanamke mrembo haofii kuianza safari mpya bila mfariji wake. Nipigie ndugu yangu, kama tumeshindwa kumiliki basi hata tumroge. Nipigie.